Hamasa ya leo. Watu wengi ni wazuri sana wa kutoa visingizio kwamba siwezi kufanya jambo fulani kwa sababu fulani, siwezi kufanya jambo fulani kwa sababu fulani. Na watu hawa mara nyingi wanapofanikiwa kutoa sababu zao, basi hufurahi sana na kujiona kwamba wao ni washindi. Hata hivyo, ukweli uko hivi, baadaye utakuwa ni mtu wa majuto sana kutokana na unachokifanya. Labda nikufafanulie kidogo. Ni kwamba unapokuwa unaendelea kutoa visingizio vyako visivyokuwa na maana, hautaona majibu au matokeo yake sasa hivi. Lakini ni baada ya miaka kadhaa kupita, utajikuta kwamba hujafanya jambo lolote au kuchukua hatua yoyote ya kufanikiwa katika maisha, kwa sababu umekuwa na visingizio vingi sana. Nikwambie kitu kimoja, mafanikio ni safari yenye muunganiko. Ndio maana aliyefanikiwa kuna muda akigeuka nyuma anaelewa kila kitu jinsi safari yake ilivyokuwa. Lakini kama visingizio vitakuwa vingi, ukigeuka nyuma unaona nini? Ina maana kama ni nguo, basi nguo yenye viraka viraka. Sasa hii ni hali ambayo itakuumiza sana, utajisikia vibaya sana na maumivu yatakuwa makali sana, kwa sababu kila unapotazama hali yako ya wakati huo utakuwa una majibu kabisa kwamba light kama nisingekuwa na visingizio wakati ule, nisingekuwa hapa nilipo leo. Kwa hiyo kumbuka pointi hii ya msingi kwamba kila siku inapoanza katika maisha yako, basi unakuwa na maamuzi ya aina mbili: kuendelea kutoa visingizio au kuchukua hatua. Uamuzi ni wako. We are human beings, creatures of choices.